Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Dar es Salaam. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuko salama na tumejisikia faraja na fahari kubwa sana kuwa na wewe katika shughuli kubwa sana ya kupokea ndege hii hapa kwetu Dar es Salaam. Nimesindikizwa na wazee wangu wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wangu ndugu yangu Mtemvu ambaye yuko hapa. Naomba tumpigie makofi sana mzee Mtemvu kwa kazi kubwa aliyoifanya yeye pamoja na CCM wengine. Lakini pia nimesindikizwa na wazee wangu wa Dar es Salaam, nimeona mmesimama pale, naomba msimame tena wazee. Hawa ndio ambao nimeenda kuwaambia yale mawingu ya mvua yaishe ili shughuli yetu iende vizuri. Wapigieni wazee wetu kwa kazi nzuri walioifanya kwa leo. Lakini zaidi pia tumekuja na wananchi kwa ujumla. Naomba wananchi kwa ujumla pungeni bendera kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais namna hii. Makofi na vigelegele kwa kazi kubwa ambayo pia ameweza kuifanya hapa kwetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishukuru pia wizara. Mheshimiwa Profesa Mbarawa amekuwa ni miongoni mwa mawaziri wa mfano wanaotushirikisha katika kila hatua ya kazi hii kubwa sana. Kwa hiyo naomba pia tumpigie makofi sana Profesa Mbarawa kwa sababu bila coordination watu hawa hawawezi kutokea hapa. Nakushukuru sana Profesa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, lakini nitakuwa ni mtovu wa nidhamu nisiposema maneno machache sana kwa haraka. Waswahili wanasema kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kwetu Dar es Salaam mtu asiye na uelewa anaweza akasema kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananunua ndege? Haya atakuja kuyasema kwa dhati Mheshimiwa Mbarawa pamoja na mzee wangu kaka yangu Matindi ambao ndio wanahusika na sekta hiyo. Lakini mimi nikimkuta mwananchi wa kawaida analalamika, nachoweza kumsaidia ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hanunui ndege tu, bali ananunua hata mabasi ambayo pia mtu wa kawaida anaweza kuyatumia kupanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kwa dhati kabisa nikushukuru wewe na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati unakuja na hii barabara kuelekea mpaka Gongo la Mboto, umeona kuna kazi inafanyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hizi ni kilomita 23.3 ambazo zinajengwa kwa ajili ya mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii inatumia shilingi bilioni 231.5. Pesa ambazo Mheshimiwa Rais wetu chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Makamu wa Rais zinatolewa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili anayepanda ndege apande na anayepanda mabasi yaendayo kwa kasi apande. Naomba makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa. Lakini pia katika kuconnect barabara hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wiki mbili zilizopita tumesaini mkataba wa barabara pia mabasi haya kutoka pale maktaba kuja njia panda Oio kilomita 0.2, kutoka pale njia panda Oio kwenda mpaka Moroko kilomita 5.9, na kutoka pale Moroko Mheshimiwa Makamu wa Rais mpaka Tegeta basi haya kilomita 20, kutoka pale Mwenge barabara Samuel Juma Road mpaka Ubungo kilomita 4, jumla kilomita 30.1. Barabara hizi Mheshimiwa Rais zinatengenezwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zinatengenezwa ili pia kusaidia Watanzania hawa waweze kufika vizuri airport na kufanya shughuli zao kwa dhati. Naomba nipelekee salamu hizi za asante kwa Rais kwa namna anavyoendelea pia kuboresha mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kushoto hapa, kulia, mimi naandikia mkono kushoto, kulia hapa kuna ndege hizi unaziona hapa. Naomba kwa dhati kabisa tunimsimamishe profesa wa chuo cha NIT yuko hapa. Profesa huyu anafanya kazi kubwa na naomba ni tumpigie makofi sana profesa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Yeye pamoja na wizara wataeleza vizuri. Lakini zamani taaluma ya urubani ilikuwa inapatikana kwa mamilioni ya pesa nje ya nchi yetu, lakini leo taaluma hiyo inapatikana chuo cha NIT ambacho kipo katika mkoa wa Dar es Salaam, ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza mabilioni ya pesa ili wanafunzi waweze kupata taaluma hizo. Ndege hizi Si chini ya bilioni 2. Profesa atakuja kueleza pesa ambazo tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema haya, nawashukuru sana na nakushukuru wewe, na kwa kweli tupo tayari kusikiliza maelekezo yako na ambayo tutaendelea kuyatekeleza mimi pamoja na wananchi hawa wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa bashasha na mioyo ya shangwe kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.